LUSAJO Mwaikenda. Lusajo, tuelezee kwanza mchezo ulikuwaje leo, mmetoa sare na Simba Sports.
Mchezo ulikuwa mgumu kama mlivyouona, tumeweza kutoka sare ya 1-1. Kila timu ilijaribu kufuata maelekezo ya mwalimu, kila mtu ameingia na game plan yake na matokeo ni mmeona nini, yameisha 1-1, si haba.
Kwenye mchezo huu kulikuwa kuna pressure yoyote?
Mimi ninaamini mchezo wa Simba ni mchezo mkubwa kwa Azam. Ni mchezo mkubwa kuanzia tempo ya uwanja yenyewe ni umeona tofauti na mechi zingine tunazocheza. Uwanja ni unajaa sana na inahitaji akili na concentration ya hali ya juu kucheza mchezo huo.
Kwa maana hiyo kulikuwa kuna pressure.
Hamna pressure, kama mchezaji unaweza kujiandaa kucheza kulingana na mechi unaoenda kucheza. Kwa hiyo tumetumia muda mwingi wa kutrain, tumetumia muda mwingi wa kuzungumza wenyewe ili kurudi katika tempo yetu tuliyoizoea. Tumeweza kucheza, tumeweza kusare.
Bila shaka mlijiandaa kwenye mechi hii. Unadhani kitu gani ambacho kimefanya nyie msiweze kufunga na mlitengeneza nafasi nyingi sana siku ya leo?
Hamna, kutengeneza nafasi ni jambo moja na kufunga ni jambo lingine. Kama mlivyoona tumeweza kutengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Mimi naamini mwalimu ni ameona, tutaenda katika uwanja wa mazoezi, mechi ijayo tunaweza kutengeneza tena, tunaweza tukafunga pia.
Ampo nafasi ya 5 kwenye ligi. Hii inawapelekea nyie kupoteza zile nafasi za kushiriki kwenye michuano ya kimataifa. Hii kwenye nyie kama wachezaji mnalipokeaje hili kwenye mechi zilizosalia?
Ligi bado mechi 6 I mean sasa hivi. Mimi ninaona hizi mechi 6 tutazichanga vizuri na tuweza kurudi katika nafasi yetu kwa msimu huu. Nafasi tunaweza kuipata ni nafasi ya 3, ndio tunaweza kuipata katika hizi mechi zilizobakia. Hayo mengine ya nafasi ya pili, nafasi ya kwanza ni mpaka mtu apoteze au mwenzio eti afungwe, si na kwa sio ligi. Sisi nafasi tunaweza kuicatch sasa hivi ni nafasi ya 3. Kwa hiyo tutaweza kuzichanga vizuri hizo mechi 6 zilizobaki tuweze kurudi katika nafasi yetu.
Mnaelekea Arusha kwenye michuano ya nusu fainali dhidi ya Coast. Mmejiandaaje kwenye kombe hili ikiwa Simba na Yanga zinaenda kukutana kule kwenye nusu fainali, huku akipita mmoja na nyie mkifanikiwa mnaweza mkakutana naye?
Mimi ninaamini mchezo uliopo mbele kwanza ni mchezo wa Mtibwa. Mtibwa
Tuzungumzie nusu fainali, tuachane na ligi.
na tuachane na ligi. Mimi ninawaheshimu Coast, ninawaheshimu Coast sana, walikuja. Ukiangalia katika msimu huu tumeweza kutoshana nguvu kwao, tulitoka 1-1 hapo wakaja wakapata sare ya 0-0. Ni timu nzuri, tunawaheshimu Coast, lakini mchezo huo ni mchezo wa knockout tofauti na mchezo wa ligi. Ni lazima mshindi apatikane. Tutajipanga vizuri kwa ajili ya mchezo huo kuweza kusonga finali.